Basi kutokea Kigoma tunaelekea katika makao makuu ya nchi Dodoma, ambapo waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Nape Nnauye amewataka maafisa mawasiliano kuzisoma na kuzielewa sheria za haki ya kupata taarifa na sheria ya huduma za vyombo vya habari za mwaka 2016 ili waweze kutambua vipengele vinavyowataka kutambua haki ya utoaji taarifa na habari kutoka katika taasisi zao.
Waziri Nape Nnauye amewaambia maafisa habari hao kuwa kwa mujibu wa sheria hizo hivi sasa utoaji wa taarifa kwa umma sio utashi wala maamuzi ya maafisa habari au viongozi, bali ni matakwa ya kisheria. Taarifa zaidi na Shaban Kwaka kutoka makao makuu Dodoma.
Waziri Nape ametoa wito huo wakati akifungua kikao cha maafisa habari na mawasiliano wa serikali, taasisi, mikoa, miji, mamlaka na wakuu wa vitengo vya mawasiliano serikalini vinavyoendelea mjini Dodoma, akianza na mabadiliko ya sheria na utendaji kazi wa maafisa habari hao.
Mabadiliko haya yanagusa pia utendaji wenu kwa sababu ya kutungwa kwa sheria hii kubwa ambayo nimeizungumzia, yani na ni sheria mbili sasa, sheria ya haki ya kupata taarifa ya mwaka 2016 na sheria ya huduma za vyombo vya habari ya mwaka 2016. Sheria hizi mbili zinatugusa sana sisi maafisa mawasiliano, na kwa namna moja ama nyingine zinabadilisha na zinaleta mabadiliko makubwa kwenye utendaji kazi wetu.
Pili, akaeleza masikitiko yake kwa maafisa habari na mawasiliano wasiotekeleza majukumu yao na wanaoshindwa kuwashauri viongozi wao ipasavyo.
Wapo maafisa habari ambao kila siku hawana habari, wanapoulizwa na vyombo vya habari kutoa ufafanuzi ama kujibu hoja hawana majibu, na majibu yao, jibu baya kuliko lote ni kwamba sijui, au vinginevyo mtu anaamua kumkimbia huyu ambaye anatafuta habari.
Waziri Nape akaeleza jinsi sheria hiyo itakavyowabana.
Sasa utoaji wa taarifa ni swala la kisheria. Kwanza ni vizuri kuzijua sheria hizo mbili zote kwa kina na kuzijua kanuni zake na namna zinavyokubana au zinavyokupa haki na wajibu ulionao, lakini na namna ambavyo sheria hizi zinatoa haki na wajibu kwa yule anayetaka habari.
Baadhi ya washiriki wameeleza umuhimu wa vikao hivyo.
Kikao hiki ni cha 12 ambacho hufanyika mara moja kwa mwaka kwa lengo la kutathmini utekelezaji wa shughuli za mawasiliano kwa umma na kujengeana uwezo katika kutangaza shughuli za serikali kwa umma kimkakati.
Katika moja ya eneo ambalo tumejikita kwenda kuhakikisha tunachangia kuweza kutekeleza maelekezo ni pamoja na kubuni vyanzo vya mapato kupitia kutoa mafunzo mbalimbali.
Mimi ni Shabani Kwaka, TBC, makao makuu Dodoma.